Now let's cross over to Francis Ontomwa, who is at Jocham Hospital. Francis, vipochopocho vishakwisha?
Asante sana, Ashley. Yes, that is actually lunch is almost here at the Jocham Hospital. And as we indicated, this is the biggest facility here. We decided to come and share with the patients here. And my experience here an hour ago since we came here is that actually it is good to have to be actually of full of health actually, because most of the patients here, most of them are recuperating here. Some have been here for weeks, some have been here for months, and it's not really a good thing, but they are hopeful, and that is why we are here to give them hope that in 2018, as we begin the year, things will be better. And as I said here, we are a big team here of KTN News and also other staff members are from the Standard Group here, all to try and share, come here and share some love with the patients here, as we call them our number one celebrities here. And right away, I'm actually standing beside one of the patients here at the Jocham Hospital, Mr. William Jilani. I will be having a one-on-one with him so that we get to hear a bit about his story. Karibu sana Bwana William.
Asante sana.
Tuko moja kwa moja KTN News. Tueleze umekuwa hapa kwa muda gani, unaugua nini na matarajio yako ni yapi?
Mimi nilikuja hapa tarehe 26 saa za dhuhuri nikiwa na maumivu makali. Baada ya kuchunguzwa katika laboratory wakapata kwamba kuna wanasema ni infection, ni infection ambazo zimenitatiza, ndio maana kuna pains kali sana, na naendelea kupata matibabu. Nashukuru ile maumivu sasa yameanza kupotea polepole. Kwa hivyo natarajia kutoka hospitalini. Daktari wangu amesema kesho tukijaliwa atakuja ataniandikia barua na nitaweza kutoka kesho. Kwa hiyo ndio matumaini yangu.
Ni yapi ama mipango yako ni ipi ambayo imetatizika kidogo kutokana na maradhi ambayo unaugua na kuingia katika mwaka wa 2018, matumaini yako ni yapi katika maisha?
Kwa kweli imetatiza kidogo kwa sababu shule zafunguliwa kesho na wiki hii yote nilikuwa niko hapa. Nilikuwa natarajia kwamba wakati hii wiki ambayo imepita hii yote niwe natarajia katika hali ya kutayarisha watoto waende shule. Sasa kwa hapa kwangu hospitali kumeweza kulemesha mambo mengine ambayo nilikuwa niwe nafanya. Kwa hivyo yote, lakini hata yote ilikuwa mipango ya Mwenyezi Mungu. Na hivi sasa mwaka unaanza na kwamba tunapoanza basi mikakati lazima iendelee, mikakati ya maisha, ya kimasomo vile vile ya wale wanafunzi wa wale watoto wangu lazima niendelee.
Asante sana. Tunasema ugua pole Bwana William, nakutakia mema, utoke hospitalini mapema ili uweze kuendelea na shughuli za kujenga taifa. Na tukuachi hivyo, tunakuletea matunda kidogo hapa tukisema ugua pole ili uendelee kujihisi nafuu. Thank you so much. Matunda ni mengi naona mengine napatiwa hapa. Thank you so much. Thank you so much. We are continuing our coverage here from the Jocham Hospital. And I'm not alone, as I said. I'm actually with my colleague Abula Ahmed, who is also standing by here to also give us whatever he has been actually collecting here from the Jocham. Karibu sana, Abula.
Naam, asante sana Francis Ontomwa. Unajua wanasema afya ni kitu cha bure Mungu ametupa, lakini si cha kirahisi. Ndio maana binadamu tunaomba afya kila siku na uzima tunapoingia mwaka 2018. Naye Bwana Mohamed Sudi hapa pia ni shabiki, bali na kuwa ni mtu ambaye anatazama KTN News. Pia amesema ni shabiki wa vipindi vyetu hasa Zilizala Viwanjani. Nilipoingia tu hapa pamoja na Bwana William Jilani ameniuliza kuhusiana na ratiba za leo hasa katika ligi kuu nchini Uingereza, na pia wanataka kubashiri wajue itaenda vipi. Bwana Mohamed Sudi, karibu kwenye KTN News, tuko moja kwa moja na kuna mambo mengi ambayo ulikuwa umepanga kufanya hasa kukaribisha mwaka mpya mwaka 2018. Ni maradhi yamekushika, ni maradhi gani tuambie, na ulikuwa umepanga kukaribisha mwaka 2018 kivipi mbali na kuwa hapa kitandani?
Okay, ni maradhi yamenifika ghafla niliporudi Mombasa kutoka Nairobi kikazi, nilipata maumivu makali ya mwili, ndo nikaja hapa hospitali, wamenichunguza kimaabara, wanasema wanataka kubainisha ni either ni chikungunya ama ni dengue fever. So bado watafiti wa maabara wanaendelea na utafiti wao.
Lakini umeniambia kuwa matibabu ambayo umefanyiwa kufikia sasa unahisi kwamba hali yako ya afya imerudi vile ambayo ilikuwa awali.
Ndio, nashukuru alhamdulillah, nilipokuja hapa nilikuwa hata kutembea siwezi, but sasa hii naweza kukanyaga mwenyewe peke yangu nikazunguka huku na huku. Ndio.
Matarajio yako unapoingia mwaka 2018 ama tayari umeingia mwaka 2018, umejipangia mambo gani? Umeniambia unafanya kazi Nairobi lakini nyumbani ni Mombasa.
Yes, ndio, niombe Mungu anipe afya njema, nipate nguvu ili niweze kusafiri, nirudi jijini Nairobi, niendelee kujenga taifa, kuhudumia wananchi.
Natakia afueni ya haraka kutoka KTN, sote familia ya KTN, na pia tumekuletea, tukuja mkono mtupu, tumekuletea matunda hapa kidogo ili aweze kukuongeza damu na pia kurudisha afya ambayo ulikuwa nayo awali. Tunakutakia afueni ya haraka sana kutoka KTN. Na sasa hii nikuregeshe kwa mwenzangu Francis Ontomwa kwa ili tuweze kujua wagonjwa zaidi ambao wako kwenye hospitali hii na ni mambo gani ambayo yanaendelea katika hospitali hivi sasa.
Shukran sana mwenzangu Abula Ahmed.
All right.